Ya Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota ndoto hii jua kabisa ulimwengu wa roho kuna vizuizi vya wewe kuolewa. Na watu wengi wanaishi maisha ya nje ya ndoa, wanakuta mtu hajisikii kuoa, hajisikii kuolewa, hajisikii kuingia kwenye mahusiano, hataki kabisa. Lakini au anatamani, lakini anakutana na vipingamizi au anakutana na vizuizi. Anajiuliza ni kwa nini? Sababu iko hapa katika hii ndoto. Ndoto ambayo unaweza ukawa umeiota au Mungu alikuonyesha na ukaidharau au kuifanyia kazi. Kwa utakapoota hii ndoto au pengine uliota hii ndoto, inatakiwa ishughulikie katika maombi. Ndoto hii ni pale ambapo unajikuta unaoa au unaolewa lakini hauna vazi la harusi. Unaoa au unaolewa hauna vazi la harusi. Sasa ndoto ya namna hii, kama umeota ndoto hauna vazi la harusi na unajikuta mnafunga ndoa, maana yake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho kuna zuio la wewe kuolewa. Maana yake hautaingia kwenye ndoa, ulimwengu wa roho umekataliwa wewe kuingia kwenye ndoa miongoni mwa watu ambao wataolewa au miongoni mwa watu ambao wataoa. Na pia kwa mujibu wa kile kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 11 mpaka 13, nitakusomea pale, utaona pale kwamba maandiko yanasema, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungueni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ukiota ndoto hauna vazi la harusi, manake kwenye ulimwengu wa kuoa au wa kuolewa hautaupata. Kwa hiyo usidharau ndoto. Ukiota ndoto unafunga ndoa na hauna vazi la harusi, au unajikuta wewe mume una vazi la harusi au wewe mke hauna vazi la harusi na hujaolewa au hujaoa. Unapoota ndoto za namna hiyo, my friend, hakikisha unazishughulikia kwenye maombi. Ni hatari kwako, ni hatari kwa kizazi chako na kwa miaka ijayo. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom. Maranatha. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo.